Leo tulikuwa na ziara, mimi pamoja na viongozi wenzangu wa bandari, lakini pia na viongozi wa vyama vya ushirika MAMCU na wenzake. Kwanza kujiridhisha na mzigo wa korosho ambao umeanza kuletwa na wakulima kutoka kwenye vyama vya msingi kuja kwenye maghala ambayo tutatunzia korosho yetu. Lakini pia mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali nilikuwa pia najiridhisha maandalizi ya mnada kwenye wilaya hizi tatu ambayo tuliko kwenye wilaya ambayo chama cha msingi cha MAMCU kinashughulika. Mnada utakuwa na nyumbu, na mnada huo ni maandalizi sasa kuanzia kwenye ukusanyaji kutoka kwa wakulima, lakini pia tumekuja kujiridhisha kuona namna ambavyo bandari yetu ya Mtwara ambavyo imejipanga kuhudumia consignment hii ya korosho. Niwahakikishie wafanyabiashara na Watanzania na wanamtwara wote kwa ujumla, management ya bandari imejipanga vizuri. Eneo ambalo tutapokelea mzigo na eneo ambalo tutafanyia loading mzigo kwenye meli nimelikagua, liko salama, liko vizuri, na tayari timu ya bandari imejipanga kuhakikisha kwamba hakutakuwa na changamoto yoyote kwa mzigo wowote au kwa mzigo wowote ambao tunaotarajia kupokea na kuusafirisha kupitia bandari hii ya Mtwara. Kreni zipo za kutosha na mambo mengine yote yameshaandaliwa kwa ajili ya kuhudumia consignment hii ya korosho. Mimi niwahakikishie Watanzania tusiwe na wasiwasi, tuiamini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa investment kubwa ya upanuzi wa bandari hii ya Mtwara, lakini pia tuwaamini watumishi na management nzima ya bandari. Tumejipanga, lakini na sisi kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga kuwahudumia wafanyabiashara wote ambao wataingia ndani ya mkoa wetu na wilaya yetu ya Mtwara, watakuwa salama salimini. Mtwara ni salama na atakaye aje.